Habari gani?
Eh, Gidi,
Andũ a nyũmba moke mani.
Eh, vipi Ben?
Gidi, habari?
Niambie. Salama.
Niko poa.
Ehe.
Nilikuwa nauliza Shiro, there was someone Shiro.
Eh. Shiro.
Yes.
Shiro alikuwa hapa lakini ameondoka. Ameondoka kwa line. Unataka kuongea na Jenny?
No kono wa nyumba hapana.
Eh,
Huyo mzee alitaki man.
Hata kama ni wa nyumba hapana.
kwa nini?
Oh. Nimekataliwa Gidi, ni sawa tu. Sija feel by the way.
Kwa nini Ben unakataa mrembo hivi baya jamani?
Hapana, watu wa nyumba tunajua watu wenye wako serious. Huyu hayuko serious. Vile anaongea
Like serious, niko serious by the way, Ben, niko serious.
tunajua watu wa nyumba wenye wako serious. Ndio ungehenania tukijua.
Haya, haya sawa basi wewe jichuje, wangu atakuja.
Tunajua you are not serious. Ni sawa, hata mi wangu atakuja.
Ndio hiyo sasa.
Kwani jamani? Ben, mtu ako serious anakaa namna gani?
Jamani, mtu ako serious anakaa namna gani?
Eh?
Mtu ako serious anakaaje?
Mtu ako serious anakaaje?
Aha.
Unajua
Eh.
msoo na usinipate wrong, eh?
Uh-huh.
Unajua kila mtu akona interest zake na kila mtu kuna mambo anaangalia, eh?
Mm.
Na nimekuwa nao Wakikuyu na wajua, eh?
Mhm.
Sasa vile anaongea na vile ako specific anataka mtu wa Mkikuyu, eh?
Eh.
It speaks a lot, eh?
Uh-huh.
And it tells us many things and ni vizuri Gidi aeleze kwa nini anasema ati anataka Mkikuyu sababu huyo ndio mtu wake, but you see,
Mm.
what I tend to think is that ile sababu alipeana ati ni sababu ati section yake ni Mkikuyu haidhirishi kwa Mkikuyu. Si kitu ya kuwa accepted that ati need a Kikuyu sababu hiyo ndio taste yake.
Mm.
Kuna there is a hidden agenda that you want someone from Kikuyu land,
Mm.
someone that wacha nisiseme sababu najua respect nayo pia.
Jenny, ni kweli uko na hii agenda?
Jenny, ni kweli uko na hii
Zi, imagine sina like serious but mi nataka Kikuyu ama Meru.
Imagine sina like serious, but mi nataka Kikuyu ama Meru.
Yaani mi kwangu mi roho yangu nataka Meru ama Mkikuyu.
Yaani mi kwangu, mi roho yangu nataka Meru ama ndo tutasikizana.
Ndio tutasikizana.
Mso, umetoka wapi?
Yeah.
Umetoka wapi?
Yeah.
Mi nimetoka Nyeri.
Mi nimetoka Nyeri.
Nyeri wapi?
Nyeri Othaya.
Nyeri Othaya.
Othaya wapi?
Nimetoka Tetu.
Nimetoka Tetu.
Tetu wapi?
Ah.
Sasa si umenikataa ni nini?
You know you are saying Tetu and Othaya are two different places.
Sasa si umenikataa ni nini?
Nike bodo.
Sawa, sawa, mbona unadanganya Gidi? Tetu and Othaya are two different places.
Nike bodo.
Tiga kuhenania we.
Ati ati Tetu
Yai.
Ati Tetu wanatakanga?
wanatakanga?
Hebu Gidi nitoe ningojee Shiro wangu akuje.
Okay, bye.
Okay, bye.
Haya. Ben amesema angoje shiro yake.
Haya, Ben
Haya, itabidi ungoje shiro yako. Lakini Jenny, kuna maswali ambayo Ben amekuuliza ambayo pia ni vyema tuweze kufuatilia.
Yeah.
Unasema unatoka Othaya, tena unasema unatoka Tetu. Hebu eleza hapo kidogo.
Mhm.
Unatoka Othaya na wapi?
Mi natoka place inaitwa Rurengo, side za Nyeri, but saizi niko Nairobi, niko Nai.
Okay. Kwa hivyo si kwamba danganya hapo.
Yeah. Sidanganyi hata kidogo, sidanganyi hata kidogo hata.
Okay.
Concerning Jane, vile Jane amekataliwa, ningependa kusema hivi, wakati unakuja kwa show, at least jaribu kuwa mkweli kidogo, kwa sababu Jane ameulizwa umetoka wapi, akasema first, akasema Othaya. Othaya wapi? Tetu. Those are two different places.
Places kweli.
Unaona? So we umemuuliza pia akarudi akasema Ruringu, unaona? So si mkweli, unaona?
Aya, aya. Wacha nimlete hapa. Yuko hapa, ndio huyo hapa. Eh? Jenny,
Niko hapa hivi Rehema.
Unasikia Rehema?
Unafaa ukikuja kwa show ukuwe mkweli, unaona? Hata kama hutaki kusema exactly uko wapi, at least sema tu just one place.
Ni kweli by the way kabisa hapo.
Umejichanganya, umesema places tatu.
Yeah.
Unaona? That's why hata umekataliwa.
Okay, let me explain it.
And then let me tell you, and then wacha nikwambie Kikuyu men are very very categorical.
Aha.
Wacha nikwambie kitu moja kama haujui. Unaweza kuwa wewe ni Mkikuyu but you don't know our men. They are very categorical. Hawapendangi watu wako na perepepepepe sana. Wanapendanga watu wametulia.
Nakuget. Yeah.
Perepepe sana hawapendangi. Jo watu wetu hawajui kubishana.
Yeah.
Wao ni watu wanakuanga na utulivu. So when you talk, unasema you want a Kikuyu guy, at least be composed. Unaona? Kuna wale wanapendanga watu perepepe, and I won't mention the tribe, but we all know the tribe wenye wanapendanga watu perepepe.
Nakuget.
Unaona? But I'm not here to mention the tribes. But for Kikuyu men, Jane, kama unataka a Kikuyu man, be composed. Unaona?
Yeah.
Na ujaribu uwe mkweli.
Haya.
I think you get my point.
Okay. Kuna huyu ndugu ameingia hapa, unajiita Kikuyu.
Yeah, mimi ni Kikuyu.
Kwa hivyo ungependa kuongea na Jenny?
Naenda kuongea na Jenny.
Jenny amengoja sana, ndio huyu. Hey, haki fire. Naomba ikuwe fire.
Mambo Jenny.
Kabisa.
Ni aje?
Nilikwambia wasee wa nyumba watakuja tu ni aje?
Poa sana. Mimi ni msee wa nyumba bwana. Nimesikia mia
Hey, wakumako.
Kikuyu hapana, ongea. Kikuyu sijui. Mimi ni Mkikuyu lakini
What? We ni Mkikuyu na hujui Kikuyu?
sijazaliwa kwa Kikuyu, nimelelewa side ya Western lakini damu ni ya Kikuyu.
Okay. So we ni wa kutoka wapi? Umetoka sio uko wapi?
Mimi ni natoka Nyeri, nasikia tu tunatoka Nyeri, lakini tulimigrate kutoka Nyeri tunaishi Kakamega. Half caste.
Okay, sawa sawa. So uko na miaka ngapi?
Miaka ndio nimeshapiga 27.
Okay. So we unaweza taka unatafuta mtu ako
Haya.
Hizo quality zako nimesema mwenye ako na 20.
Ngojeni, ngojeni kidogo. Time out, time out, time out.
zote zina match,
Ngoja, time out, time out.
Yeah.
Time out kidogo. Time out. Nani anarushia mwingine mistari? Nani anakatia mwingine? Jenny, wewe ndo unakatia. Ha?
Tunakatiana.
tunakatiana hapa.
Oh, haya, endeleeni basi. Endeleeni basi, endeleeni.
Sasa nilikuwa nimeshasikia mambo yako.
Arushe mistari sasa.
Mistari gani? Ukishakuja hapa tushamaliza. Umesema uko na 23 years, mimi niko na 27. Mimi ni half caste ya Kikuyu.
Okay.
Then you are beautiful. Only that one I can say.
Oh, then.
There are so many things we cannot disclose here.
Okay, so Gidi,
Yeah.
wewe utasema aje hapa?
Mimi siwasimulie.
Wacha kuuliza Gidi, sema na mimi hapa.
Mimi wewe ndio unajiamulia.
Ah,
Kama unataka kurushia mistari zaidi ni sawa.
ah, haya, fiti fiti basi. Hebu acha tuende tujulianie mbele, ikishindikana si tunarudi hapa hapa.
Sasa
Acha nitoe hiyo fire.
Je,
hiyo wacha niseme kitu ya mwisho.
Ehe.
Yeah. Mimi si Kikuyu, mimi ni Mluya. Will you change your mind?
Kai.
Oh my goodness. Sio ni tricky sana bana. Guy, like seriously?
I have the zile characteristics za Waluya. Although I'm a Kikuyu, but sijui any.
Mi nilisema nataka Mkikuyu bana.
Mimi ni Mkikuyu, lakini sijui kitu yote ya Kikikuyu.
Mhm.
Yeah.
Sasa itakuwaje itashindikana basi, itashindikana kabisa, si ati ni nini ama nini.
Damu ni ya Wakikuyu, lakini behaviors si za Wakikuyu.
Oh, za Waluya. Tuseme we ni Mluya, si ati we ni Mkikuyu, hata we ni Mluya, simple.
Half caste kidogo tu.
Gidi, acha ishindikane. Wacha niendelee tu kungoja. Wacha ni hata sasa sitaki, nataka mwenye anajua Kikuyu kabisa.
Yeah, Jenny ni kuambia. Wacha mambo ya kusema tuendelee kungoja, juu nimekuambia niko na damu ya Wakikuyu kidogo.
Sasa hiyo ni damu ya Wakikuyu, lakini wewe si Mkikuyu. Yaani umekaa na Wakikuyu, sema tu umekaa na Wakikuyu, si ndio?
Sijakaa na Wakikuyu. Mi ni Mkikuyu lakini nimelelewa outside Kikuyu land.
Hehe. So we ni mnini kabisa, yani tuongee sasa, uniambie we ni Mkikuyu kama Mluya, simple.
Fake, Kikuyu fake. I can only say that one.
Oh, basi acha ishindikane hapo direct tu, acha ishindikane.
Hakuna
Mkikuyu fake. Mi nataka Mkikuyu, Mkikuyu mwenyewe sasa, origin.
Jenny, sasa mwenyewe ndio mgani? Mi ni half caste.
Mkikuyu mwenyewe, yani Mkikuyu mwenyewe mwenye ati tunaongea Kikuyu mpaka kwa nyumba, by the way.
Na kuna sababu yenye nimefanya nikakwambia hivi so that tukianza kuchat usinichatishe Kikikuyu juu sikijui vizuri. That's why I'm telling you in advance.
Itashindikana, acha tu niendelee kungoja Mkikuyu tu.
Sawa, wewe endelea kukaa hapo lakini majuto iko. Utasema. Sawa, wacha mimi ningoje basi.
Ati?
Wacha mambo mingi. We have wasted our time here.
Eh.
Let us come inbox na tuongee. Umetaka Mkikuyu, nimeshamwambia ni Msapere lakini si Msapere.
Hapana, wacha ningoje, nitangoja.
Ngori gani?
Unaona hata ungefanya hiyo moto iwake na si moto yenye ilikuwa inatakikana, ningerudi hapa hivi bure. Mi nataka nitoke nikiendaga.
Moto unaenda kuwaka saa hizi.
Gidi.
Moto unaenda
Umezima moto.
Mi sitaki kurudi hapa hivi tena.
Poleni sana. Haya, inaonekana huyu ndugu, bwana ndugu unaitwa nani? Hebu nipate jina lako.
Mimi na Calvin.
Huyu msi hata hayuko serious Gidi.
Inaonekana Calvin alikuwa amekuja kukupima Jenny, na
Hayuko serious. Mi nataka msi ako serious.
okay, alikuwa amekuja kukupima na inaonekana amekupima vilivyo, hata karibu tupate fire na
Hata karibu hiyo moto niwashe bana.
tumewasha moto mkazima hiyo fire. Kwa hivyo haya, pole sana.
Eh, better.
Pole sana Jenny. Jenny, itabidi tukuweke kwa fridge, urudi kesho.
Eh, sawa.
Tunakuweka kwa barafu. Kwa hivyo utakuwa unaingia kesho mapema, tuone kama utaweza kupata mtu.
Okay,
Sawa?
haya sawa.
Kesho. Haya, Robert, tunaanza na wewe. Rehema bado anacheka.
Gidi,
Robert.
Gidi, nilikuwa nataka kutetea Jenny, but niliona ile trick ulitumia, it really worked. Unaona, there is no, to me Jenny turned to be a joker. Hakuna vile unaweza accept mtu alafu usikie yes Mkikuyu alafu nakataa. That was a mere joke, kwa sababu hakuna, she didn't give us a better reason just how we can believe that Jenny Mkikuyu atafanya zile vitu anataka. And then wakati alikuja akasema lazima ukuwe na huyo mtoto, it's not a guarantee. Sisi wote tunaishi na kila mtu ako na different kind of relationship ambayo mtoto anaweza kuwa anaishi na mama ama na baba. So hizo vikwazo zake they're a little bit fake. Yeye nilikuwa nafikiri amekuja as she is, but again hiyo yake ni atakuwa joka, hatapata mtu, atakuwa joka.
Hata.
Hivi alikuwa na Mkikuyu ambaye alimkataa. Huyo Mkikuyu alisema, sisi hatupendi watu kama hawa. Hata yeye mwenyewe huyo Mkikuyu aliadmit na Rehema akasema Wakikuyu wanaogopa hii, so ukikuja na hii sana utawafukuza. So for me that's all.
Haya, Rehema, haya, Rehema na wewe wasemaje? Wasemaje hapo?
Okay, mimi kila siku mi huambia wanawake hivi, utakuja na demands zako, na mwanaume akikutaka atafanya juu chini na atakupata. Kama huyu jamaa hangejitambulisha, huyu Jenny angeingia inbox. Unaona? Ni vile amejitambulisha akasema wacha nikwambie mimi si Mkikuyu. Kama hangejitambulisha already huyu dem alikuwa amekubali na ameenda inbox. Na tena Jenny is too young, 23, bado akili haijamachua kabisa. Unaona? Kwa hivyo hajui mbivu na mbichi bado. Yes, anaweza kuwa kona watu, unajua kumachua si about age, lakini anaweza kuwa hata ako na watoto but bado akili yake bado haijafanya nini, hajaweza kutofautisha mbivu na mbichi. Unaona? So wakati mi huambia wanawake, unajua wakati wanasema God fearing, hakuna mwanaume atakuja hapa aseme mimi I don't fear God. We all fear God. Unaona? Wakisema I'm caring, hakuna mwanaume atakuja kuambia hapa mimi I'm not caring. Kila mtu atakwambia I'm caring. So wakati unaweka demands zako, at least jua unaweka demands za aina gani.